إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, ahbaba Rasulillah, لقد افتقدنا هذا المنبر العظيم ما يقارب شهرا كاملا. Ndugu zangu, ama hakika tulipotea na tulipoteleana na mimbari yetu hii tukufu kabisa takriban Ijumaa 3 hadi 4. Wapi basi tulikuwa? Laqad kunna fi junubi au fi janubi Tanzania fi muhafadhati Mtwara wa Lindi. Wapi basi tulikuwa siku zote hizo? Safari hii ilikuwa ni kusini mwa nchi yetu ya Tanzania, katika mikoa miwili ya Mtwara na Lindi. Na hatimaye Alhamis siku ya jana takriban karibia na salatul maghrib ndipo tulipomaliza muhadhara wetu ya uwazi katika viwanja vilivyo wazi katika wilaya ya Kilwa Masoko. Ikiwa muhadhara tumemaliza karibia na salatul maghrib siku ya jana, kutoka Kilwa Masoko mpaka Dar es Salaam ni zaidi ya kilomita 300 na kitu. Tuliingia katika jiji hili na wilaya hii takriban nusu ya usiku, pamoja na machovu na kuongea sana na mihadhara mingi kabisa, lakini leo tumeona ni jukumu letu kurudi katika mimbarul ihsan, wa mimbarul ihsani mimbaru man la mimbara lahu. Anwani ya khutba yangu sitozungumzia akhbari za kusini kwa sababu khutba nimeiandaa saa 5 asubuhi ya leo. Katibu atazungumzia machache kutokana na safari itakapoonekana pana Sababu hasa kuzungumzia safari hiyo wakati mwingine basi tutafanya biidhnillah. Amma maudhuu khutbatina alyawm, amma anwani ya khutba yetu ya leo, khutba iliyoandaliwa kwa haraka haraka, na haraka haraka siku zote haina baraka. Inwanuha yaqul: limadha ash-shamsu harra, kwa nini jua ni kali? Ndugu zangu, ukali wa jua unadhani au utadhani hivi sasa umehamia katika Afrika. Katika mkoa wa Mtwara tulikosa amani, tulikosa furaha kutokana na jua ambayo hatujapatapo kuiona katika nchi yetu. Mpaka usiku daraja ya joto na jua inafika mpaka 31, na hiyo ni usiku, sijui mchana akhbari zilikuwaje. Leo hii kwa mukhtasari wa hali ya juu, tunataka mimi na wewe tujue sababu ya kukithiri kwa joto na nini sababu ya ukali wa jua. Naam, alyawm sanatahaddathu an sababi shiddati alharri wa an hararati shamsi. Leo tutazungumzia sababu ya kukithiri joto na sababu ya jua kuwa kali. Fakhalluna alyawm natadhakaru nara jahannam. E jama, tuacheni basi leo tukumbushane juu ya moto wa Jahannam. Lianna hararata ash-shamsi allati indana tudhakkiruna bihararati nari jahannam, kwa sababu ukali wa jua tulionayo, mvuke mzito kabisa tulionayo, hali ya hewa kubadilika katika nchi zetu za Afrika, hii inatukumbusha mvuke na ukali wa moto wa Jahannam. Rabbana Rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Ewe Mola, tuepushe na adhabu ya moto wako wa Jahannam, hakika ya adhabu yake ni yenye kudumu na yenye kuendelea. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, laqad kathura alhar washtaddat hararatu ash-shams fi Mtwara wa fi Zanzibar wa fi Dar es Salaam wa fi Mombasa wa fi sharqi Afriqiya kulliha, fama sababu dhalik? Ama hakika jua imezidi kuwa kali, joto imezidi kuwa kubwa kabisa kusini mwa Tanzania, mkoani Mtwara, bali hata visiwani Zanzibar, bali hata katika jiji letu hili la Dar es Salaam, bali hata katika jiji la Mombasa, bali hata katika Afrika Mashariki yote kwa ujumla, bal wa fi duwali alarabiyati biajmaiha, hata katika nchi za Kiarabu kwa ujumla. Hakika ya jua inatukumbusha ukali na hasira na mvuke wa moto wa Jahannam. Fama sababu shiddati alharri walharara, ni ipi basi sababu ya ukali wa joto Na ukali wa jua. I'lamu ilman yaqinan ayuha almuslimun, nataka leo mujue ilmu ya yaqini kabisa ya kuwa anna nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallama dhakara lana sirra shiddati alharara. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ndiye profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, msomi wa wasomi, mwalimu wa walimu, kiongozi wa viongozi, imamu wa manabii na mitume, kipenzi cha Allah nambari moja, kiumbe aliyekamilika, sayyidu sadat wa qaidul qadat, arrahmatul muhdah والنعمة المزداه والسراج المنير، نبينا Muhammad. Amekwisha tueleza siri ya joto na siri ya ukali wa joto, haithu la yujadu hunaka ayu makhluqin ghayru Muhammadin yastati'u an yadhkura lana sababa shiddati alharri walharara. Na mimi leo nataka kuwa challenge viumbe wote, pamoja na kujidai kwetu kwamba miongoni mwetu kuna wapo wanaojulikana kwa jina la maprofesa, wengine kwa majina ya madaktari. Huyu ana digrii moja, mwingine ana masters, mwingine ana PhD, mwingine awe hata na nini. Leo nataka niwaambie ya kuwa hakuna mjanja hata mmoja katika wao anayeweza kutupa siri hii nzito kabisa iliyojificha. Kwa nini joto imekithiri na kwa nini jua inazidi kuwa kali? Tunawaona wakikimbilia viwanda vinakithiri, miti imefanya hivi, wanazunguka na wapo nje kabisa ya agenda kuu. Kwa nini basi joto ikithiri na jua iwe kali? Qurani tukufu inatuthibitishia ya kuwa hii ni moja katika adhabu. Walidhalika wanawachuoni walipoulizwa, hal fil jannati lailun am nahar, peponi pana usiku na pana mchana? Wanawachuoni wamekataa wakasema, laisa fil jannati lailun wala nahar, peponi hakuna usiku wala hakuna mchana. Idhan famadha fil janna, peponi pana nini? Yaqulu ta'ala fi surati al-insan au fi surati ad-dahri, muttakiina fiha ala al-araik la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Allah anaeleza moja ya staili ya watu wa peponi pindi watakapokuwa wanajinafasi, pindi watakapokuwa wanatamata katika pepo yake, akasema wataegemea juu ya vitanda vya kimataifa. Humo ndani hawataona jua. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa jua ni moja ya sehemu ya adhabu. Kwa sababu uwepo wa jua ni moja ya sehemu ya udhaifu na mapungufu. La yarauna fiha shamsan, hawataona humo. Wapi?
Peponi hawataona jua wala hawataona baridi iliyo kali kabisa. Hii ina maana ya kuwa jua kali ni tatizo na baridi kali ni tatizo vile vile. Idhan, kuna nini peponi? Katika Suratul Hadid Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma tara almu'minina walmu'minat yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim bushrakumul yawma jannat. Siku hiyo utawaona waumini wakiishi ndani ya mazingira ya nuru. Nuru imewatangulia mbele yao na nyuma yao, na watapewa bishara, wanaambiwa leo makazi yenu ni peponi. Ndugu zangu, ili nikuthibitishie ya kuwa ukali wa jua pana tatizo, tatizo hilo hauwezi kugundua isipokuwa mtu atakayesoma katika university ya Mtume Muhammad. Qur'ani wakati inaeleza peponi hapana jua lakini pana kivuli. Angalia sigha, unzur ila albalagh alqur'ani alkarim wa ila hadhihi الصيغة القرآني التي استخدمها القرآن الكريم. An-Nisa aya nambari 58, Allah anasema wanudkhiluhum dhillan dhalila, na tutawaingiza siku hiyo katika vivuli vilivyo vizuri vizuri. Walikai na'rifa haqiqata shiddati alharri wa shiddata harri nari jahannam, isma'u ma'i madha yaqulu alhabibu almustafa. Hivi sasa ili muwe sambamba nami tuweze kujua nini tatizo, kwa nini joto ikithiri katika nchi yetu ya Tanzania na nchi za jirani na Afrika kwa ujumla. Ili tuweze kujua siri hii, naomba sasa kwa pamoja mutege masikio musikilize asli ya nar, asli ya moto wa Jahannam ilikuwa vipi. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, narukum hadhihi allati yuqidu ibnu adam, allati yuqidu ibnu adam, moto wenu huu ambao anauwasha mtoto wa Adam. Huu moto ambao sisi tunautumia kupashia vyakula, kupikia vyakula na kuotea jua na kutumia kwa namna mbalimbali. Mtume anaeleza moto huu ambao sisi leo tunautumia hapa duniani asli yake imetoka wapi? Anasema juz'un min sab'ina juz'an min jahannam, ni sehemu 70 kutokana na moto wa Jahannam. Bali amesema katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu al-Baghawi katika Sharh Sunna mjalidi wa 7 kurasa 556, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna an-nara uqidat alfa sana fabiyadhat thumma uqidat alfa sana fahmarrat thumma uqidat alfa sana faswaddat. Hakika ya moto, sisi tumemegewa sehemu ndogo sana, cheche ndogo ya moto wa Jahannam ndio ililetwa hapa ili tuweze kupika na kuishi. Sasa hiyo cheche ilipoletwa, moto huo wa Jahannam asli yake uliwashwa miaka 1000 inakolea mpaka ikawa nyeupe kabisa kama maziwa.
Kisha tena ikawashwa na kukolezwa kwa miaka 1000 mengine, ikabadilika ikawa nyekundu. Kisha miaka 1000 nyingine ikabadilika ikawa nyeusi. Fahiya saudau kallaili, moto wa Jahannam ulivyo hivi sasa ni mweusi, ni kiza totoro kama vile kipande cha usiku. Adam alayhi salam na watoto wake walipoletewa cheche ya moto ili wajifunze kuishi kwa kupika, walipoletewa ndugu zangu, walishindwa. Cheche ndogo ya moto wa Jahannam ulidiriki kuunguza dunia yote. Ilipozwa tena chini ya bahari kwa miaka kadhaa. Kuna riwaya inasema miaka 1000, kuna riwaya inasema miaka 10,000. Wanawachuoni wanasema miaka hiyo ni ya duniani au ya kule akhera. Hii ndio habari ndugu zangu ya moto wa Jahannam. Fama sababu hararati shamsi wa harri aljaw, nini sasa sababu ya ukali wa jua na mazingira na hali ya hewa kubadilika kuwa ya joto sana? Aljawabu min saidaliyati Muhammad bin Abdillah. Kwa kuwa hili ni tatizo na kwa kuwa hili ni gonjwa, twendeni pamoja ndugu zangu katika famasi kuu ya duniani, famasi ya Mtume Muhammad, hospitali ya Mtume Muhammad, chuo kikuu cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moto wa Jahannam, namna ulivyoandaliwa, namna ulivyowashwa, namna ulivyokolezwa, mpaka ulipiga makelele, ukalalamika, ukaomba, ukashtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umeshawahi kusikia maisha yako moto inapeleka mashtaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ishtakat an-naru ila rabbiha, moto wa Jahannam ulishtaki kwa Mola wake, ulipeleka malalamiko, ulipeleka angalizo, ulipeleka maombi. Ni yapi ndugu zangu? Moto wa Jahannam ulisema nini ndugu zangu? Na Allah alilipokeaje maombi ya moto wa Jahannam ndugu zangu? Aqulu ma tasma'un وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. لقد جاء في صحيح البخاري برقم 3260 من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه. Imekuja katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 3260, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, hadithi iliyozungumzia moto kushitaki, moto kulalamika, moto kuhuzunika, moto kusikitika, moto kuomba ombi maalumu mbele ya Mola wake. Yaqulu an-nabiy al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, ishtakat an-naru ila rabbiha, moto ulishitaki kwa Mola wake. Walimadha tashtaki ila rabbiha? Liannahu huwa rabbuha wa khaliquha. Kwa nini moto ushitaki kwa Allah? Kwa sababu Allah ndiye muumba wake, ndiye bosi wake, ndiye aliyoileta moto, ndio kila kitu. Walidhalika jaa fi lhadithi sahih, la yu'adhabu binnari, la yu'adhibu binnari illa rabbu nnari. Ndio maana ikaja katika hadithi iliyo sahihi, si ruhusa kuadhibu kwa moto, mwenye ruhusa hiyo ni Mola wa moto.
Ndugu zangu, katika Suratul Anbiya, Nabiyullah Ibrahim alayhi salam alipodumbukizwa ndani ya moto, moto ambao uliandaliwa kwa muda mrefu sana, Allah subhanahu wa ta'ala alitoa neno moja, tamko moja, amri moja. Akasema nini Allah? Qulna ya naru, tukasema ewe moto. Hakuna kubembeleza hapa. Ewe moto, amri hiyo, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wenyewe wamejiona wajanja, wameandaa kuni miaka kwa miaka. Moto uliwashwa mkubwa. Riwaya inasema walishindwa kumdumbukiza, walitafuta manati, nguzo yake moja, kijiti chake kimoja sawa na nguzo ya msikiti, yani manati, alafu jiwe ya katikati ni Nabiyullah Ibrahim alayhi salam. Hii yaonyesha moto ulikuwa mkubwa, walishindwa kuisogelea, ilibidi waukalie kilomita mbali kadhaa. Lakini alipodumbukizwa Ibrahim alayhi salam, mwenye moto, sahibu nar wa khaliqu nar wa rabbu nar, amesema, akasema ya naru, ewe moto, kuni, kuwa baridi, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kuwa baridi tena baridi yenye usalama juu ya nabii wangu Ibrahim. Lau qala kuni bardan lamata Ibrahimu alayhi salam min shiddati albard. Lau Allah angesema ewe moto kuwa baridi, bas Nabiyullah Ibrahim angeliangamia kutokana na ukali wa baridi. Bali alisema kuni bardan, kuwa baridi, wa salaman, na amani, ala Ibrahim, juu ya nabii wangu Ibrahim. Ibrahim alayhi salam alipoulizwa maisha yake alisema hakuna pahala nimeenjoy, natamani nirudishwe tena kama miaka ile, masiku yale nilipodumbukizwa ndani ya moto. Ndugu zangu, ishtakat an-naru ila rabbiha, moto umeshitaki kwa Mola wake. Sikiliza, moto umesema nini? Faqalat rabbi, moto ukasema Mola wangu, akala ba'dhi ba'da, baadhi yangu inakula baadhi, sehemu yangu inakula sehemu nyingine. Kwa kuwa ninakosa kitu cha kula, ninakulana. Maana mwana wa chuoni mmoja anasema annaru taakulu ba'daha ba'dan in lam tajid ma taakuluh, moto una tabia ya kukulana yenyewe kwa yenyewe pindi ambapo itakosa kitu cha kula. Kwa kuwa Jahannam ipo ready, imetulia, haina papara, inasubiri watu kwa hamu zote. Kipindi ambapo hakuna mtu, moto wa Jahannam ulilalamika na kushtaki, ninamalizika, ninakwisha, ninakulana, tunakulana wenyewe kwa wenyewe. Ya Rab, niokoe, sitaki kumalizika. Famadha hadatha wa madha jara? Faadhina laha binafasaini, ili kuondoa tatizo la moto wa Jahannam kumalizana yenyewe kwa yenyewe, kulana yenyewe kwa yenyewe, Allah akaipa idhini ipate kupumua. Basi nafasin fi shitai wa nafasin fi saif. Allah akaiambia kipindi cha baridi, pumua, punguza kidogo ukali humu ndani, kwa sababu mvuke wako na ukali wako na joto yako isipotoka nje Utakwisha, mtakulana wenyewe kwa wenyewe. Na pumua tena kipindi cha joto. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahuwa ashaddu ma tajiduna min alharri, huo ndio ukali wa joto ambao unawasibu huu mvuke mzito mlionao, ukali wa jua uliopo, joto iliyokuwa kubwa kabisa inatokana na moto wa Jahannam kupumua. Wa ashaddu ma tajiduna min az-zamhariri wa shiddatu al-harri alladhi tajiduna min harri jahannam. Akasema kipindi cha baridi, mkihisi baridi mpaka mnajikuta mnabeba, mnavaa makoti. Haya yanatokea Uarabuni. Ndugu zetu waliotoka Umra juzi wanaeleza Madina, jiji la Mtume Muhammad, hapakaliki kipindi hiki, utadhani kama Ulaya. Watu wote wamevaa majaketi makubwa, masoksi ya vichwani, masoksi ya mikononi. Hii ina maana Jahannam imepumua upande wa Madina, imepeleka nini? Kipindi cha baridi, baridi ikaongezeka, kwa sababu kupumua ni kuongeza ukali wa lile jambo. Na sisi kwetu Afrika, Tanzania, Dar es Salaam, Zanzibar, Mtwara, kipindi hiki Jahannam inapumua ndugu zangu. Ndio maana Mtume kasema, na huu ukali wa jua na hii joto iliyo kubwa ambayo mnayoihisi imetokana na ukali wa moto wa Jahannam. Katika Sahihu al-Bukhari vile vile hadithi nambari 536, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Maana Mtume hapa sasa ametoa angalizo, kipi cha kufanya kipindi ambacho joto itakuwa ni kubwa, itakuwa ni kali, jua itakuwa ni kubwa, itakuwa ni kali. Katika hadithi hii Mtume ameelekeza la kufanya, akasema idha ishtadda alharru faabridu bisalah. E jama, joto likizidi lipozeni kwa kuswali, sio muwashe AC wala feni, bali wallahi kipindi hiki mimi shahidi wa kwanza, wewe shahidi wa pili, usiku hata feni hazifanyi kazi. Na kwa uswahilini watu wengi sasa hivi tunalala wapi? Uwani, kwa sababu ya joto sana. Na AC haina msaada sana, kwa sababu umeme pia wakati mwingine unakosekana. Kwa suluhisho, alhallu laysa almukayif walmarwaha, alhallu huwa alfiraru ila salah. Suluhisho ndugu zangu sio feni. TANESCO Kigoma, feni stop. TANESCO Kigoma, AC stop. Suluhisho Mtume anasema pozeni joto la Jahannam, ukali wa Jahannam kwa kutumia salah. Akaeleza akasema, fa inna shiddata alharri min faihi jahannam, kwani hakika ukali wa jua, ukali wa joto, ukubwa wa joto unatokana na pumzi iliyotawanyika ya moto wa Jahannam. Si hilo tu, hata homa, mtu akiumwa, madaktari wa sasa wana uwezo wa kukupa kipimo. Kama ni mtoto anakiweka chini ya ulimi, kama mtu mzima anakiweka chini ya kwapa, kisha atakwambia ana joto kadhaa katika mwili wake, lakini hajui imesababishwa na nini. Profesa wa maprofesa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine anasema, alhumma min faihi jahannam faabriduha bilma. E jama, homa imetokana na mvuke wa Jahannam, Imetokana na pumzi ya Jahannam iliyopumua, iliyotoka kwa ukali na kwa kasi na kuenea maeneo mengi, basi homa ipozeni kwa maji. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, billahi alaykum qulu li ayu tabib wa ayu professeur يستطيع أن يقول لنا ما سبب شدة الحر وما سبب شدة الحمى. Hebu niambieni ndugu zangu, pasina kupendelea, daktari gani, profesa gani mwenye uwezo wa kutuambia nini hasa sababu ya jua kuwa kali na joto kuwa kubwa katika maeneo yetu? Lakini pia nini sababu ya homa katika mwili wa mtu? Hakuna. Lakini nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam akhbarana anna sababa dhalika huwa tanaffusu jahannam. Ametueleza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa hilo linatokana na kupumua kwa moto wa Jahannam. Katika suratu At-Tauba aya nambari 81, kipindi cha mtume sallallahu alayhi wasallam, jua kipindi ambapo lilikuwa ni kali sana na joto ilikuwa ni kubwa mno, bado sisi wa Afrika hatuwafikii wenzetu wa Arabu kwa joto na kwa ukali wa jua. Baadhi ya wanafiki walikataa kujiunga na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika vita miongoni mwa vita, kwa kisingizio jua ni kali sana. Wallahi ndugu zangu, hakuna siku mimi binafsi nimehisi ukali wa jua kama kipindi hiki tulipokuwa Mtwara. Jua la Mtwara linachoma ndugu zangu, acha mchezo. Lakini jua la Dar es Salaam pia ni hatari, acha mchezo. Leo nimetaka kukupa vidonge kutoka katika famasi ya Mtume Muhammad iliyoeleza sababu hasa ya joto kuwa kubwa na jua kuwa kali, na dawa yake ni kukimbilia kuchukua udhu na kukimbilia kuswali. Wakasema nini wanafiki? Wakasema waqalu la tanfiru fil har, wanaambiana wao kwa wao, jamani, tusitoke kipindi hiki jua ni kali, tubaki majumbani. Allah akasema qul naru jahannama ashaddu harran law kanu, qul naru jahannam ashaddu harran law kanu yafqahun. Waambie ya kuwa hii joto mnayoiona katika nchi zenu kiasi ambacho mnalalamika hata kipindi cha joto tufanye jambo la dini, waambie ya kuwa moto wa Jahannam ni mkali mno, lau mngelijua hilo. Falyadhaku qalilan waliyabku kathiran jazaan bima kanu yaksibun, na wacheke kidogo na walie kwa wingi, hayo ndiyo malipo ambayo yametokana na yale walioyachuma. Wa akhiran walaysa akhira, atrahu sualan min jami'ati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ila jami'i aljami'at, ila jami'ati Amrika wa ila jami'ati Baritania wa ila jami'ati الغرب والعالم بأكمله. Na mwisho ndugu zangu, japo si mwisho kabisa, nina challenge, nina suali zito kabisa kutoka katika university ya Mtume Muhammad. Suali hili linatoka katika chuo kikuu cha Mtume Muhammad. Suali liende katika vyuo vikuu vyote vya Marekani, Vyuo vikuu vyote vya Uingereza, Ulaya kwa ujumla, Arabuni kwa ujumla, Afrika na dunia yote. Nina maswali matatu nataka kuwauliza. Swali la kwanza kabisa, min ayi shay'in khuliqat ash-shamsu, jua imeumbwa kutokana na nini? Maana baba yetu Adam ameumbwa kutokana na udongo, na sisi vizazi vyake na watoto wake tumeumbwa kutokana na manii. Malaika wameumbwa kutokana na nuru, majini wameumbwa kutokana na moto, wanyama wameumbwa kutokana na maji. Jua imeumbwa kutokana na nini? Ama suali la pili, wa ila aina tadhhabu ash-shamsu ba'da ghurubiha, jua likishazama, mchana umeondoka, usiku umeingia, jua linakwenda wapi? Kituo cha jua kinaitwaje? Swali la tatu, wamadha sayuqalu lishamsi ba'da ghurubiha, jua likishazama likaenda pahala maalum, kuna maneno maalumu yatasemwa kwa jua. Ni yapi?